Mambo vipi mtazamaji wa Manyuz TV, karibu katika trending stories zinazokujia kutoka hapa kila wakati zikiwa katika ukamilifu wake. Kama ni mtembeleaji mpya wa chaneli hii, bonyeza subscribe ili usipitwe na kila video inayotoka hapa. Klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Football Club, leo majira ya saa 4 asubuhi walikuwa wanaoneshana ubabe na timu ya
Arta Solar ya nchini Djibouti
katika mchezo wa kirafiki ambapo mchezo huo umepigwa katika uwanja wa Uhuru Stadium, Dar es Salaam. Mashabiki wa mnyama Simba walionekana kuhudhuria uwanjani, japokuwa mchezo huo ulichezwa asubuhi na hakukuwa na kiingilio chochote, ni miguu yako tu kwenda kushuhudia mtanange huo. Kabla mechi kuanza, walipata fursa ya kuomboleza msiba ambao ulitokea siku ya jana katika klabu hiyo. Waliweza kumpoteza aliyekuwa daktari wa timu hiyo hayati Dr. Yasin Gembe ambaye kifo chake kilitokea siku ya jana katika hospitali ya Muhimbili. Kwa upande mwingine, mchezo ulikuwa mgumu, waliweza kutoka sare kipindi cha kwanza, lakini kwa bahati ambayo haikuwa ya kwao, wana Simba wameweza kupoteza mchezo huo kwa matokeo ya full time kufungwa goli 1 dhidi ya timu ya Arta Solar ya nchini Djibouti. Licha ya matokeo ya mchezo huo wa kirafiki kutokuwa mazuri, timu ya Simba Sport Club imejipanga vizuri katika msimu huu kuhakikisha inachukua ubingwa na kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika, yani CAF. Hilo tunaliona kutokana na usajili waliofanya kuelekea kuanza kwa michuano hiyo. Tuendelee kutazama ni kwa jinsi gani timu hii imejipanga kuchukua ubingwa katika msimu huu. Endelea kufuatilia Manyuz TV kwa stori kali za TZ na nje ya mipaka ya TZ. Mpaka wakati mwingine ni kuage kwa sasa mtazamaji, chao.